Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Watu wamependa muonekano huu bwana wa Kajala Masanja, alafu anakuja na kusema kwamba I'm not a regular person, akaweka emoji ya kutoa ulimi nje alafu na kukodoa macho, anasema I'm not a regular person. Wema Sepetu hapa akaja akasema kwamba so beautiful Corazon. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwenye ndoa yako inshallah nipe mwaliko, nitafika dadangu Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba mwambie mwenzio amsamehe bwana HARMONIZE. Kama wanaume kabla ya wanaume hatujaandamana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba siku hizi bila meme huwezi kusurvive. Okay. Kwa sababu kwamba sio peace wala nini. Sijui Makonda alipewa nini jamani. Ila ni ya kawaida sana hii pisi. Makonde nenda Mlimani City mida saa 11 jioni uone pisi zilivyokali pale zinazagaa. Kwamba bwana Kajala Masanja sio pisi wala nini, lakini Makonde sijui alipewa nini aisee. Mpaka anamlilia hivyo Kajala. Huyu akaja akasema kwamba Makonde anafeli sana kukomaa na watu wazima. Kwa maana sawa kwamba we naye mwenzako kashakuwa kiakili, kaona Frida ni mwanamke anayejitambua na kujielezea, kiufupi hana mambo mengi. Sasa wewe unakazania pisi tu. Pisi haziishi brother, then unaweza ukawa na pisi kali na isijielewe. Acha ulimbukeni na hizo pisi. Wenzio wanaangalia mwanamke mmoja aliyejitambua na kutulia naye. Sasa wewe endelea kutafuta pisi, utachekwa. Huyu akaja akasema kwamba nimetazama profile yako nimegundua hata muda wako wa kutumia Instagram umeshakuwa expired. Wazee kama nyie, nunueni magazeti ya Uwazi, msome huku mtakufa bure kwa pressure. Akaja akasema kwamba mpumbavu kweli wewe. Kwa sababu kwamba labda wewe unaweza ukawa unajitambua na mimi nijiweke kwako, lakini sio huyo bi. Mwingine anasema kwamba unachosema ni kweli kabisa. Mtupo hayo hayu. Kajala hana tofauti yoyote na wale warembo wanaosubiri ugali wa kengele. Kwa sababu kwamba Kajala hana urembo wowote bwana. Anasema kwamba yeye ni mrembo, angekubali kutoka na HARMONIZE. Warembo huwa wanatafuta matajiri na si wanaume wenye hela za kuungaunga. Mwingine anasema kwamba jamani ni rafiki mzuri sana jamani Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba please Kajala Frida take me back. Mwingine anasema kwamba daily ni photoshoot tu nyie, hamnaga hata kazi za kufanya nini? Kwa sababu kwamba hadi zinakela jamani. Kwa sababu kwamba hawana la kufanya hao. Kwa sababu kwamba wewe ndio huna kazi ya kufanya, umekuja kufanya nini kwenye page yake? Mpumbavu mkubwa wewe. Anasema kwamba na wewe huna kazi za kufanya, unafuatilia comment za watu za nini? Kwa sababu kwamba kesho lazima Konde Boy aombe tena msamaha walai. Kwa sababu kwamba wacha tu makonde wa watu wapige kelele kwa kweli da. Kwa sababu kwamba kwanza ni marufuku kuwa na regular. Hatutaki mazoea. Kwa sababu kwamba na wewe basi tuambie ili tuendelee kufikiria mambo mengine. Mnarudiana au bado? Anasema kwamba watu kila siku mioyo yetu ipo juu juu kweli kweli, kwa waza nyie tu. Kwa sababu kwamba kiboko ya Konde Boy. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba umeisikiliza yu ya HARMONIZE. Lakini vile vile Kajala Masanja bwana akaja tena akaposti picha zingine hapa ambazo kiukweli ameonekana muonekano wake pia mzuri kwelikweli katika muonekano fulani hivi amazing. Alafu nakuja na kusema kwamba don't get attached, remember that kwamba remember what happened last time, kwamba usijali, kumbuka kilichotokea mara ya mwisho. Huyu hapa akaja akasema kwamba yale mambo yetu yamekamilika Kajala. Kajala akaja akamwambia kwamba soon dada, mambo mazuri nitakuja. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Kajala piga moyo konde, moyo Konde Boy, kwamba Konde Boy na moyo wako Kajala, mapenzi huwa yanaua. Anasema kumbuka Ndo maana na Uwoya kwamba kumbuka ndikumana na Uwoya jamani. Sasa hivyo anafanya kila kitu kwamba sasa hivi anafanya kila kitu lakini harudi. Okay. Kwa sababu kwamba tangu HARMONIZE akuombe msamaha unazidi kupendeza, atakoma mwaka huu. Kwa sababu kwamba chuma ya Njomba Nchumali. Mwingine kwamba ukiwa Arusha na ukihitaji kuenjoy na mess na massage nzuri tutafute. Okay. Kwa sababu kwamba Makonda anateseka sana akiona hivi jamani. Huyu mwingine anasema kwamba bado anajawazia tu hivi Kajala Masanja kweli bado hajamkubalia HARMONIZE? Kwa sababu kwamba Jeshi akiona hizi picha analia tu. Kwa sababu kwamba chombo ya bosi tena ni mtu wa gym gym, kiboko ya HARMONIZE. Kwa sababu kwamba Kajala perfect, imperfect, best mother of all time. Mwingine sasa kwamba HARMONIZE, oya mwanangu, umeona mzigo huo? Da, ukweli una haki ya kumbembeleza mwana, njoo nikupe madini wewe. Mwingine anasema kwamba oh, Kajala Masanja msamea HARMONIZE wetu atakufa na mawazo mwenzio. Kwa sababu kwamba Kajala mamangu mzuri kuliko wote Bongo. Kwa sababu kwamba oya mwanangu HARMONIZE unazingua mwanangu. Si tunaliza gym huku. Tuko na madha. Anasema kwamba Kajala huyu hapa. Kwa sababu kwamba vitu hivi HARMONIZE anavimizi kweli kweli. Anasema nikiwa Konde Boy siachi mimi pia. Au mwingine sasa kwamba miaka nenda rudi azeki tena ni mtu wa gym gym. Na shape yake ndo inanipa wazimzim. Kajala Masanja kweli bwana, shape yake imekaa on point. Kajala Masanja bwana, jinsi ambavyo mwili wake umeumbika. Ni mwanamke fulani hivi na nusu kwa kweli. Tunaweza tukasema kwa ufupi anaupiga mwingi, au sio? Ya, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa. Ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.